Television. Habari zote pamoja.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amani ya Mungu iwe juu yenu watu wote duniani. Mimi Sheikh Ali Abdalla Kambangwa niko mbele yako kwa mara nyingine kukuletea mada ya tafsiri ya ndoto ya jua kwa wafanya biashara. Kabla sijaenda moja kwa moja katika tafsiri, nikupe maana ya ndoto ya jua kwa ujumla wake. Ndoto ya jua ina maana ya kiongozi. Ndoto ukiota jua ina maana ya kiongozi mkubwa kama vile rais, khalifa, ama inaweza ikawa ina maana ya baba au mtu mwenye mamlaka kama vile amiri. Lakini pia ndoto ya jua ina maana ya mwanamke na kadhalika. Mwisho kabisa, ndoto ya jua ina maana ya riziki wakati mwingine na maisha, na wakati mwingine jua huamaanisha hofu, shida na kufungukiwa kwa mambo. Kwa hiyo leo niko mbele yako kukuletea maana ya ndoto ya jua kwa mfanya biashara au kwa wafanya biashara. Ndoto ya jua kwa wafanya biashara ina maana ya mafanikio au kiongozi wa serikali, ina maana ya biashara, wateja, riziki, ina maana tena ya maisha, hofu, dhiki, faraja, shida na kuharibikiwa biashara na kufungukiwa biashara pia. Ndoto ya jua ukiota inaweza ikawa ina maana hizo zote, lakini itategemea hali imekuja namna gani ndoto hiyo. Kwa hiyo kwa mfanyabiashara ukiota jua linachomoza, mfanyabiashara ukiota jua linachomoza ni dalili ya mafanikio katika shughuli zako na mambo yako yote. Mfanyabiashara ukiota jua linazama ni dalili ya kuharibikiwa mambo yako na kuzimika kwa nyota yako kibiashara, na pengine kuharibika kabisa na kukosa nguvu za kiuchumi, na inaweza ikawa ukomo wa biashara yako ukiota jua linazama. Mfanyabiashara ukiota jua umelikalia, yani wewe ni mfanyabiashara ukaota umekaa juu ya jua, ni dalili ya kusimama vizuri katika majukumu yako ya biashara yako na kuwa na nguvu na mvuto utakao ifanya kusimama, kusikilizwa na kupendwa kwa wateja wako. Itakusababisha wewe kusikilizwa na kupendwa na wateja wako. Ukiota jua ukiota jua umelikalia jua. Lakini pia mfanyabiashara ukiota kulalia jua, ukiota wewe mfanyabiashara umo ndani mwako alafu umelilalia jua, ni dalili ya usalama, utulivu katika biashara yako, kwa sababu ina maana umelalia mamlaka. Kwa hiyo hiyo ni ndoto ambayo ni nzuri. Lakini mfanyabiashara pia ukiota kwamba wewe umelikamata jua, maana yake umelibeba mkononi hivi, jua ni dalili ya kupata uongozi, nguvu na mahusiano mazuri na viongozi wa serikali, na mahusiano na viongozi wa serikali wanaosimamia vitengo vya biashara, kusikilizwa na kuwa na umaarufu mkubwa katika biashara yako. Ukiota umelishika jua, tafsiri yake ni namna hiyo. Mfanyabiashara ukiota umelikalia jua lakini linakuunguza, yani unaota umelikalia jua lakini linakuunguza, tafsiri yake ni dalili ya matatizo katika biashara yako. Utashindwa kuhimili changamoto na ushindani kabisa katika biashara yako na wafanyabiashara wenzako, na kuwa utakuwa na uadui na wafanyabiashara wenzako pia na wateja wako. Pia mfanyabiashara, ndoto ya jua ukiota unakula jua, wewe mfanyabiashara unaota unakula jua, ama unaota umekaa katika jua na huku unakula, maana yake ni dalili ya kushamiri kwa nyota yako, na utapata umaarufu mkubwa na watu watakutambua kutokana na biashara yako, na watu wote watakutambua kutokana na biashara yako kama wewe ni mfanyabiashara alafu ukaota kwamba unakula jua. Na ndoto nyingine kwa mfanyabiashara ni ndoto ya ukaota jua linaingia ndani mwako, na wewe ni mfanyabiashara ukaota jua linaingia ndani mwako, ni dalili ya kukutana na mfanyabiashara mkubwa tajiri kuliko wewe, ambaye atakuamini na kuwa pamoja na wewe na atakuinua kiuchumi katika biashara yako, na ni dalili baadaye utakuja kuwa na wewe kuwa ni mtu mkubwa ambaye utakuwa unazungumziwa katika jamii kutokana na mambo ya biashara unayoifanya hiyo. Na wewe mfanyabiashara ukiota kuwa umebeba jua, yani unaota umelibeba jua, ni dalili ya kukutana na mfanyabiashara mkubwa ambaye utaungana naye na kufanya naye kazi pamoja, na hapo ndipo utakapopata umaarufu na wewe kufungukiwa mambo yako na jamii yote kukujua ndani na nje hata ya nchi. Mfanyabiashara ukiota mkeo amezaa jua, yani mkeo hana mimba lakini ukaota amezaa jua, ni dalili ya mafanikio makubwa kabisa kabisa, na utapata faida, na faida ile mpaka utafaidisha biashara yako mpaka ukiota mfanyabiashara ukiota mkeo amezaa jua, yani mkeo hana mimba lakini ukaota amezaa jua, na ni dalili ya mafanikio makubwa kibiashara, mafanikio makubwa sana sana. Utapata faida na faida ile mpaka itafikia biashara yako kutanuka na kufahamika sana na jamii yote inayokuzunguka. Na kama mke wako ni mjamzito, ni dalili ya kupata mtoto ambaye atakuja kuwa kiongozi katika jamii, kwa sababu jua kama tulivyotangulia kusema ni dalili ya inaonyesha mtu kiongozi. Mfanyabiashara pia ukiota jua linakutisha sana, yani jua limewaka afu linakutisha wewe mfanyabiashara, ni dalili ya kupata vitimbi, matatizo, hasara na mapishano na wateja wako na wafanya biashara wenzako, na kupishana na wasimamizi wa mamlaka ya mapato, na huenda ukapata tuhuma za mashtaka kwa matatizo yanayotokana na biashara yako. Maana ndoto ya jua kama tunavyosema ni kiongozi. Ndoto ya jua pia inaweza kuwa kiongozi wa jamii au kiongozi wa serikali. Kwa hiyo kwa mfanya biashara, wakati mwingine ndoto ya jua inaweza ikatafsirika kwamba ni kiongozi anayekusimamia wa serikali, anayesimamia katika masuala ya kibiashara. Kwa hiyo ukiota ndoto ya jua linakutisha, maana yake ni kwamba utapata vitimbi na matatizo, mapishano kabisa kutoka kwa wasimamizi wa mamlaka ya mapato mkuu, na inawezekana ukatumiwa, lakini pia ikawa ni sababu ya wewe kupata hasara katika biashara yako. Bado niko pamoja na wewe ambaye ni mfanya biashara, bado niko katika sekta ya mfanya biashara. Mada ni ndoto ya jua kwa mfanya biashara. Mfanya biashara ukiota jua linatoka tumboni kwako, yani wewe umekaa namna hii ukaota tumbo limepasuka, tumbo lako limepasuka namna hii, jua linatoka katika tumbo lako, ni dalili ya kuharibikiwa biashara yako, kufifia kwa nyota ya bahati yako, kuharibika kwa mahusiano na mipango ya kibiashara. Yote uliyoipanga ni dalili ya kuharibika. Ukiona mfanyabiashara ukiota jua limekaa katika kiti chako unachokalia kufanyia biashara, kama nilivyokaa mimi Sheikh Ali Abdalla Kambangwa hapa, ukaota jua sasa pale wewe unakaa wewe kwa kufanya biashara zako, ukaota jua limekaa pale katika kiti chako, ni dalili ya kuharibika biashara yako. Ukiota jua limekaa katika kiti chako ni dalili ya kupokonywa nyota ya bahati katika biashara yako. Umepokonywa nyota ya bahati katika biashara yako, kupoteza umaarufu na kutangaa kwa mtu mwingine tofauti na wewe kibiashara. Maana yake atakuja mtu mwingine atatangaa sana na atatambulika kibiashara kuliko wewe. Kwa hiyo hiyo ni ndoto ambayo inaashiria kwamba inawezekana kuna mambo yanafanywa na watu wa kinyume chako, wabaya wako, maadui yako, kukuharibia nyota yako na kuharibikia nyota yako na biashara yako moja kwa moja. Kwa hiyo hiyo sio ndoto nzuri. Ukiona hivyo mfanyabiashara inabidi ufanye tahadhari. Mfanyabiashara ukiota kuanguka kwa jua, ukiota mfanyabiashara jua limeanguka, mfanyabiashara umekaa alafu wewe ulikuwa hufikirii ukaota jua limeanguka, ni dalili ya kupata hasara kubwa kabisa sana katika biashara yako, au msiba wa mdhamini wako kibiashara, au baba kiongozi wa serikali anasimamia kitengo cha biashara, au kiongozi mkubwa katika serikali. Lakini kibiashara zaidi kama nilivyosema ni dalili ya kupata hasara, ni dalili ya kuharibikiwa kabisa biashara yako. Na ndoto kama hizi kwa ufafanuzi kwamba ni ndoto ambazo zinaashiria uadui, kwa sababu katika asilimia tunapofanya research biashara nyingi zinaharibika kwa sababu ya husda. Ukijitahidi kufanya biashara vizuri, mtu mwingine anakuonea wivu, anakuharibia mambo yako, hatimaye ulikuwa vizuri, baadaye unakuja kuwa mtu ombaomba. Kwa hiyo tahadhari kwa hilo. Na mfanyabiashara ukiota jua limezibwa na mawingu, mfanyabiashara unaweza ukakaa ukalala ukaota jua limezibwa na mawingu. Ukiota jua limezibwa na mawingu, mfanyabiashara, ni dalili ya kupooza au kupata matatizo katika biashara, changamoto ambazo zitakusababisha wewe ushuke kibiashara na kusuasua kwa wateja. Ukiota jua limezibwa na mawingu, basi biashara yako itasuasua, wateja watakata. Hata kama ulikuwa na wateja wengi, basi wateja watafunga kabisa, na utajiuliza umepata nini mpaka hupati wateja. Lakini pia ina maana ya kuugua na kupata nuksi kwenye biashara. Pia unaweza ukapata maradhi yatakayosababisha wewe ukwame kibiashara, ukae nyumbani tu. Lakini pia unaweza ikawa ni ishara ya nuksi katika biashara yako. Na hii kuzibwa na mawingu jua inatokana na husda pia. Ni ndoto ambazo zinaonekana kuna husda za wafanyabiashara wenzako, fitna au husda za kimajini. Maana kuna watu wengine wafanyabiashara wanatumia uchawi wa kimajini, wanakufungia biashara. Ukiota hivyo ni dalili kwamba kuna watu wanakufanyia vibaya, biashara yako itasuasua, wateja watakimbia na mambo mengine yote yataharibika. Mfanyabiashara ukiota unakojoa jua, awe mwanamume au mwanamke, wewe unafanya biashara lakini ukaota tu ghafla kwamba umeenda umejisaidia, lakini unapojisaidia unakojoa jua ndio linatoka, ni dalili ya kupata faida. Utapata faida katika biashara yako, na ni biashara ya na pia ni ishara ya kupata mtoto kiongozi. Pia kukojoa jua ni bishara ya kupata mtoto ambaye atakuwa kiongozi au ambaye atakuja kurithi kazi ambayo unaifanya ya kufanya biashara. Hiyo ni dalili ya tafsiri ya nyota ya ndoto ya kukojoa jua. Mfanyabiashara ukiota unasujudia jua, yani wewe ukawa umelala ndani mwako ghafla ukajikuta unaota kwamba unalisujudia jua, ni dalili ya kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Ni dalili ambayo inaonyesha utafanya mambo ambayo yasiyo ya kawaida. Ndiyo maana tunasema kwamba kuna wakati mwingine mtu unaweza ukakaa unafanya biashara vizuri, lakini ukajikuta wewe mtu anatokea mtu mwingine anakushawishi kwenda kufanya vitu ambavyo ni vya ajabu. Maana kuna watu wengine anaweza akawa anafanya biashara yake vizuri, lakini unaona anakutana na mtu anamshawishi kwenda kwa mtaalamu ambaye utaalamu sio vibaya, lakini kwa wataalamu ambao hawafanyi kazi kwa maadili yanayotakiwa. Atakwambia nenda kaue albino, atakwambia muue mama yako, vitu ambavyo havifai hata katika vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vimekatazwa. Ziko njia nyingi za kuweza kufanya ili biashara yako iende vizuri. Sio kwamba mpaka uwe mama yako, uwe mdogo wako, uwe mtoto wako, uwe albino. Haya ni mambo ambayo hayafai. Kwa hiyo ukiota unasujudia jua, maana yake wewe utakengeuka, utakwenda kinyume na maadili, utafanya vitu ambavyo havikubaliani kiutu. Kwa hiyo ukiota hivyo, jitahidi kuwa na tahadhari. Akitokea mtu kuja kukuambia jambo kama hilo, unakumbuka umefanya nini, uliota nini, ili uweze kuepukana na mtu huyo, usiingie katika majambo ya kumkosea Mwenyezi Mungu.
Mfanyabiashara, ukiota mwili wako unatoa miale ya jua. Mfanyabiashara, ukiota mwili wako unatoa miale ya jua, ni dalili ya kukita kwa nyota ya biashara yako, kuwa na bahati na mafanikio katika biashara yako. Na miale hiyo ukiona inaenda mbali kabisa, yani inatoka miale namna lakini inafika mbali kabisa, basi ni dalili ya kupendwa na kuzidi kuwa na bahati yako kibiashara, kusikilizwa, unaona, kusikilizwa na biashara kukua mpaka kufungua matawi katika maeneo mengine ambayo labda ni mikoa mingine, utatangaa namna hiyo kama utaota wewe mwili wako unatoa miale ya jua. Kwa mfanyabiashara pia, ukiota jua limekuwa jekundu, jua unaliona limekuwa jekundu, ni dalili ya wewe kuharibikiwa kwa biashara yako, kukosa wateja. Ni dalili inaonyesha kwamba watu wabaya wanafanya husda na fitina kwa kuangia biashara yako ili uweze kuharibikiwa, na ni dalili pia ya kukosa wateja moja kwa moja, na ni dalili ya wewe kufanyiwa ufisadi au kutapeliwa katika masuala ya biashara yako. Kwa hiyo tahadhari na ndoto ambayo utakaona kwamba jua limewaka lakini limekuwa jekundu, tahadhari sana. Na ukiota mfanyabiashara jua limepatwa, unaona jua limepatwa, ni dalili ya kudhoofika kwa biashara yako, ni dalili ya kudhoofika kwa biashara yako, kupata hasara, lakini pia ni dalili unaweza ukadhulumiwa. Kwa hiyo ni ndoto inakufahamisha kwamba uwe na tahadhari, usitoe pesa ovyo ovyo. Inawezekana akatokea mtu akakwambia kitu, tukafanye biashara huku, tutafanya hivi, lakini ikawa ndio anakutengenezea mazingira ya kukudhulumu, baadaye ukashuka kabisa kibiashara. Lakini pia ukiota jua linakuchomezea na limekuwa jeusi, jua linakuchomoza na ni jeusi, ni dalili ya wewe kuharibikiwa kabisa. Ni dalili inaonekana kama umefungwa katika biashara yako, umefanyiwa uadui na watu ambao wanakuhusudu kibiashara. Kwa hiyo biashara yako itakuwa imefungika na ni dalili ya kuvurugikiwa kabisa kibiashara, na hautosimama tena kama hautojitahidi. Lakini kumbuka ndugu mtazamaji au mfanyabiashara kwamba tunakutafsiria ndoto hii, usifanye upuuzi kwamba ukaona ni jambo la kawaida, kwani ndoto huwa ni taarifa. Na inaweza ukaota leo ukapuuza, lakini baada ya miaka 8 ikatokea na ndio ukajikuta kwamba ulikwisha sahau. Wakati ungefanya ungechukulia maamuzi, ungeweza kukita na ukasimama vizuri katika biashara yako. Pia mfanyabiashara, ukiota jua limekatika vipande viwili, alafu kile kipande kimoja kinaondoka, yani jua liko mbele yako unaota, alafu limekatika vipande viwili, kile kipande kimoja kinaondoka na unabaki na kipande kingine, ni dalili ya kuzimika kwa bahati yako. Ni dalili ya kuzimika kwa bahati yako kwa njia ya kiuchawi, kwamba watu walipofanyia jambo baya, nyota yako imezimika na bahati itakuwa imepungua. Ni dalili ya kupata hasara, kupungua umaarufu na uwezo wako kiuchumi. Ukiota hivyo ujue umaarufu wako utapungua na uwezo wako kiuchumi, lakini kupungua na kupata hasara huko kunatokana na binadamu kukufanyia mambo yasiyofaa. Kuna mambo amekufanyia wenzako, ndiyo maana ukaona ishara hiyo. Lakini pia mfanyabiashara, ukiota jua linachomoza lakini linawaka moto, ukiota jua linachomoza lakini linawaka moto, kwa mfanyabiashara wewe ni maana yake ni kwamba utapata uadui, husda, fitna kubwa kabisa katika biashara yako, na fitna hiyo itatokana na watu wa karibu yako. Kwa hiyo ndoto kama hii ni maelekezo, unaelekezwa, unapewa taarifa kwamba ujitahidi uone ufanye nini ili uweze kuepukana na fitna hiyo. Mfanyabiashara pia ukiota jua linachomoza lakini halina miale, unaota jua linachomoza halina miale na wewe ni mfanyabiashara, ni dalili ya kupungua mvuto wa nyota yako. Dalili ya kupungua mvuto wa nyota yako, bahati na kupungua nguvu ya mauzo katika biashara yako.
Ukiota tu na namna hiyo, basi jipime uone, utaona hata kama ulikuwa unauza sana, kila siku mauzo yatakuwa yanateremka, yanaporomoka kabisa. Ulikuwa unauza shilingi 30,000, unauza sasa shilingi 15,000, mwisho unauza shilingi 10,000, hivyo hivyo. Na ukiona kama hukufuatilia ukaacha kabisa, basi inawezekana ukaporomoka kabisa kiuchumi na ukafunga biashara yako. Na mfanyabiashara ukiota unawauzia watu jua, wewe ni mfanyabiashara umeweka vitu vyako hapo vya biashara unawauzia watu, lakini ukaota kila unapouza katika wale wateja wako, basi ukaota kwamba mmoja umemuuzia jua, ni dalili ya kuchukuliwa nyota yako, nyota ya bahati yako katika biashara. Umechukuliwa nyota ya bahati yako katika biashara, unaona, na kwa mazingira ya kishirikina, wao wamekuchukulia nyota na wewe umeuza kirahisi kabisa. Ndoto hiyo ni ndoto mbaya sana sana sana, ndoto ambayo inatakiwa ujue utatuzi wake ufanye nini, kwani wako watu ambao ni wabaya wamekuchukulia nyota yako, ndio maana umeota unauza jua. Ukiota mfanyabiashara pia unakimbizwa na jua, wewe ni mfanyabiashara ukaota umekaa katika biashara yako, lakini jua linakukimbiza na wewe unakimbia, ni dalili ya kufungwa biashara yako na serikali. Inawezekana labda hujalipia kodi au mwingine, lakini ni dalili ambayo inaonyesha kwamba utatofautiana na viongozi wa kiserikali na utasitisha biashara yako na mpaka hapo utakapokuwa sawa sawa. Lakini pia ni dalili ya fitina, ni dalili ya fitina na husda kutoka kwa wafanyabiashara wenzako ambao wanayokufanyia ili wewe uweze kufunga biashara yako. Ili uweze kufunga biashara yako, ukimbie na wao wabaki wanatawala katika biashara hiyo. Mfanyabiashara, jambo lingine, ukiota watu wananunua jua, wewe umekaa katika biashara yako, wewe huwauzi, lakini ukawaona watu pembeni wananunua jua, ni dalili ya kuonesha kwamba watu wa karibu yako wanakuzunguka kwa ajili ya kutaka kukuchukua nyota yako. Ni dalili ya kuonyesha watu wananunua kwa mtu mwingine, lakini wananunua jua. Ni dalili kwamba kuna watu wa karibu yako katika biashara zenu wanakwenda kwa watu ambao si wazuri kuweza kukuzimisha nyota yako. Kwa hiyo ni ndoto ambayo inakuonyesha kwamba utahadhari na uwe makini kabisa, ili na uweze na wewe kuchangamka ili uweze biashara yako iweze kuwa vizuri. Kwa hiyo ndoto ya mfanyabiashara kwa kuota jua ni hiyo, ndugu mtazamaji, na ujitahidi pia kufuatilia utatuzi wake katika mada zingine ambazo zitakuja, utatuzi wa ndoto ya jua linapoashiria kwamba kuna mambo ambayo ni mabaya. Kama inaashiria ni nuksi, utatuzi wake unatakiwa ufanye nini, na kama inaashiria ni jambo zuri, inatakiwa ufanye nini ili uzuri wako uweze kuongezeka na faida yako uipate bila vikwazo vya binadamu na majini. Asante sana, karibu tena, endelea kuungana na mimi. Ni mfasiri wa ndoto Sheikh Ali Abdalla Kambangwa, karibu sana.
First Television, habari zote pamoja. First Television, habari zote pamoja.